Wanasema siku za mwizi huwa ni 40. Ndicho kilichotokea hapa mtaa wa Ligula A, manispaa ya Mtwara-Mikindani, ambapo wananchi waliweka mtego kwa muda mrefu kumuwinda Salum Bakari anayedaiwa kufanya ulawiti kwa watoto. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kuingia ndani kwake na mtoto wa miaka 16 mkazi wa mtaa wa Kiyangu B na kulala naye hadi asubuhi alipoamua kumtoa kabla ya kukutana na Hamisi Masud ambaye ni mmoja wa wapangaji wenzie aliyemnasa akitoka ndani na mtoto huyo. Katika mazungumzo na kituo hiki, mtoto huyu ambaye jina lake limehifadhiwa, anaishi na baba yake pekee, anakiri kufanyiwa vitendo hivyo na kwamba amefululiza kulala kwa mtuhumiwa huyo kwa muda wa wiki moja. Tuambie, una umri gani?
Miaka 16.
Jana usiku wa juzi kuamkia jana ulilala wapi?
Kuamkia juzi.
Usiku wa juzi Ndio.
kuamkia jana. Nililala kwa mtu.
Nani?
Huyo jina lake anaitwa Salumu. Ila kwa jina maarufu kabisa. Ukienda pale mtaani kwao kwenye nyumba wametaga Mzee Lasi.
Mzee Lasi. Jina lake kabisa ni Salumu. Unamfahamu yeye kwa muda gani? Tangia yani kwa kipindi gani unachomfahamu yeye?
Kwa kumfahamu yeye, kwa kujuana naye. Kupita kwa rafiki yangu mmoja hivi ambaye alikuwa hapa anauzaga, alikuwa anamwachia nguo kumuuzia kama akitoka akaendaga kuvua. Maana ni mvuvi. Sasa mimi kana hapa alikuwa ni rafiki yangu. Ndio kujuana na yule pale.
Kwa hiyo umemfahamu kupitia rafiki yako. Anauzia nguo wapi?
Kama utakushuka mlima Feri hapa Sauti, pa chuo cha Sauti. Anauziaga pale.
Aha. Wewe ilikuwaje mpaka ukaenda pale?
Mimi pale nilikuwa namfuataga rafiki yangu kwake pa kazini kwake. Ambaye nilikuwa nakaa naye tu na nilio naongea naye, ambaye nilikuwa nasoma naye darasa moja. Nimemaliza naye pamoja.
Ulikuwa unasoma wapi?
Mimi nilikuwa nasoma Majengo.
Majengo, shule ya msingi. Umemaliza Majengo?
Nimemaliza.
Mwaka gani?
Nimemaliza mwaka jana.
Ah, mwaka jana. Aha. Sasa hiyo juzi ilikuwaje mpaka ukaenda kulala kwake?
Hiyo juzi yule nilikuwa aniforce, niambia kama usipokuja kule naweza nikanili kufanya kitu chochote kibaya ambacho na hapo au naweza nikakuroga. Nasema nikamwambia kwa nini? Akaniambia hapana, wewe njoo, naweza nikakuroga sijui nini. Nikamwambia hicho haiwezekani. Na hapo hakuna kwenda kusema kwa mtu wowote. Tuende kwa anilio, akanishikia kabisa hadi kisu. Akanichukua mimi nikaenda hadi kule.
Mlitokea wapi?
Mimi hapa nilikuwa nimetokea dukani, nilikuwa naenda home. Yeye ndo anilio, alikuwa anatokea kazini kwake.
Kwa mlikutana dukani?
Na mimi nilitoka dukani nilikutana njiani.
Mlikutana njiani. Ndio akakwambia hivyo. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kwenye saa 2
usiku.
Kwa hivyo kukutana naye, alivyonilazimisha nikaenda naye hadi kwao.
Ikawaje?
Nikaingia naye hadi ndani. Na akanifanyia hicho kitendo kibaya.
Usiku? Ndio mpaka asubuhi. Alikufanya mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja tu. Kwa hiyo umesema hapa maelezo ambayo ameeleza mama sio hospitali ulipoulizwa kwamba ulikuwa naye kama wiki hivi. Yaani kwamba sio mara ya kwanza hiyo juzi, sio? Kwa hiyo yani kwa kifupi yeye umelala kwake kwa siku ngapi?
Kwake nimelala kama siku 6, maana siku zingine nikaa naenda nikaa siendi. Akanikamata njiani kunigia vitisho hivyo hivyo. Akaniambia hakuna kushinda kusema kwa mtu wowote wewe.
Kwa hiyo siku 6 zote inakuwa anakulazimisha au unaenda mwenyewe kwa kutaka?
Analazimisha.
Anakulazimisha. Na siku 6 zote unakuwa unalala pale kwake?
Siku zingine naaga home, siku zingine naaga kwake, kwa kunilazimisha kwa kwake.
Na hizo siku 6 zote kila ukienda mnafanya? Na huwa mna usiku mzima mnafanya mpaka asubuhi au inakuwa tu mara moja basi?
Mara moja.
Mara moja. Wewe ushawahi kufanya hivyo vitendo kwake yeye tu au ulishawahi kufanya kwa watu wengine?
Kwake yeye tu.
Kwake yeye tu. Unaumia?
Ndio.
Na inakuwa anakulazimisha huo unapofanya au wewe mwenyewe unakuwa idhaa yani?
Analazimisha.
Sasa wewe ulikuwa kwa nini usemi kwamba unafanyiwa vitendo kwa nyamaza?
Yeye alikuwa ananiga vitisho na mimi naweza nikakuua au nikakuroga kwa chizi. Sasa mimi kama kusema mimi nilikuwa naogopa. Kwa vitisho hapo ananigaia.
Nyumbani unakaa na nani?
Nakaa na baba.
Baba ulishawahi kumwambia?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nilikuwa naogopa kwa ajili kwa vitisho alivyonigaia.
Sasa wewe kama ulikuwa kwa hiyo ulikuwa tayari uendelee kufanya naye tu siku zote.
Hapana.
Ungeepukana vipi sasa? Yaani ungeachana naye vipi? Ulipanga kuachana naye kwa mtindo gani?
Baba nilipanga siku ambayo atarudi faza, kwamba nikamwambia na faza nimpeleke hadi kazini au tuende pale polisi tukashtaki. Tuchukue polisi tuende naye hadi kazini kwake pale.
Kwa hiyo siku zote ambazo umefanya naye ni siku ambazo baba yako alikuwa yupo. Baba yako ana muda gani tangia ameondoka?
Ana kama wiki hivi. Mahali toka akaenda Dodoma, akarudi pale nimekaa naye, akatoka tena ameenda Dar es Salaam ambayo ndo kwa Kamada alofariki, aenda kwa 40 yake.
Pale nyumbani kwa huyu bwana umelala siku ngapi?
Sita.
Siku 6. Na siku 6 zote ulikuwa unafanya. Kwa hiki ambacho jana meenda hospitali. Hospitali walikuambiaje?
Hospitali nimeenda kule akaniuliza, nikaelezea. Nilipoelezea akaniambia wewe ulikuwa unaenda kila siku, nikamwambia yaani nilikuwa naenda kila siku, ni siku zingine kwa huwaga siendagi. Wakanipima pale, wakaniambia, nilipopima wakaniambia hakuna ugonjwa wowote. Lakini kuna asili ya mishipa ni kama kulegea. Tukatoka tukaenda kituoni pale. Kituoni ndo akatuambia twende kesho, ambao ndo ni leo. Na leo maana jana kuna nilio huyu Dr. Azamu yake iliisha akatoka. Alipotoka yeye kujaza majibu mara alitoka. Wakatuambia twende kesho. Tumeenda kituoni hapo wakatuambia twende kesho bidi ajaze. Leo tumeenda tumejaza, mtu tena twende kesho tukapiga muhuri afu tupeleke kituoni. Moja kwa moja makaratasi.
Kwa hiyo mwenyewe sasa hivi unajisikia?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya. Vibaya kwa maana ya aibu au maumivu pia unasikia maumivu?
Maumivu na aibu.
Sawa. Kwa hiyo baba yako umeshamwambia?
Wameshamwambia.
Amesemaje?
Aliposema kama mami sikuongea naye kwenye simu. Bado sijaongea naye, nasubiri siku atofika ambapo kwamba nisikize kama nisikize yeye kwanza atakapoongea.
Kwa hiyo hukuwahi kufanya hichi kitendo mara ya mwanzo kabisa kwa mtu yote mwingine zaidi ya huyo ambaye amefanya naye?
Sija kufanya kwa mtu yoyote ambaye ndo ni yeye.
Siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Siku ya kwanza kabisa alinilazimisha nayo. Akanitishia nayo, akanishikia kisu tena. Nikamwambia sitaki, akaniambia hakuna kupiga kelele. Akanichukua nikaenda hadi kwake.
Anakushika muda wote au mnaongozana mnaendelea?
Anishika.
Anapokushika hakuna watu wengine ambao wanaona?
Hakuna, yani watu wengine wakimuuliza ananiambia, anasema nilio. Huyu ni ndugu yangu.
Wewe uambie kwamba sio ndugu yake.
Na mimi nilikuwa naogopa, alikuwa ananiambia hapa hakuna kusema chochote ke. Nikawa naogopa.
Na hizi mara zote sita mnakutana wapi? Yaani wewe kwa nini usimkwepe?
Nilikuwa namkwepa. Yaani sehemu tunapenda kukaaga sana. Mimi nilikuwa kama nikitoka nyumbani nikaenda sehemu nyingine, yeye kule juu kwa kazi yake amwacha mtu mwingine afanya kazi ya kunitafuta mimi.
Kwa hiyo alikuwa anakupata maeneo gani?
Mimi mdonge nyumbani pale kwa aji. Yaani kama kuna mizunguko yangu nipita kutembea hivi. Ndo ndio anitafuta pale mtaani. Na ndio anikamata naenda naye.
Anapokukamata na kukuta uko peke yako kuna nani?
Wakati nikitembea muda mwingine nikawa na mwenzangu. Anamfukuza mwenzangu, anikamata mimi.
Kwa hiyo mnakuwaga wewe wawili na mwenzio, alafu yeye anamfukuza mwenzio, mnabaki wewe naye. Sawa. Kwa hiyo amekamatwa, amewekwa ndani, wewe unajisikiaje?
Mimi kwa kumweka yeye ndani najisikia vizuri.
Ungeomba achukuliwe hatua?
Hatua zipi?
Kama hatua ambazo kama labda aende magereza kule akakae miezi.
Miezi. Alafu atoke.
Aenda kama kutoka labda aenda hata kutoka makula pamoja mbele na mtendaji, akitoka akirudi kama akifungiwa anabidi kule mtaani pale ahame. Aseme mitaa ile kabisa. Inabidi ndio kama mitaa mingine.
Wewe unavyoona hapo sasa, unadhani unahitaji msaada gani hasa ili urudi katika hali yako ya kawaida?
Hapa. Yani
Unavyojiona upo kama zamani au basi umeshaharibiwa maumbile yako?
hapana. Maana vitendo vingine kwa sababu wanasema wengine kumkufuru Mungu. Ndio ambako huko nilikuwa nafanya mimi kumkufuru Mungu. Mwenyezi Mungu ameniumba hivi ni mwanaume, yeye akanilazimisha kitendo kingine kabisa ambacho anachofanya mwanamke.
Kwa naomba msaada gani ili usaidiwe sasa urudi katika hali ya kawaida?
Msaada wangu mimi
Usaidiwe nini?
ya kwenye chakula hakuna shida yoyote. Kwenye mavazi hakuna shida yoyote, maana kitu nikimwambia baba au mama kila kitu natimiziwa.
Lakini nadhani unahitaji matibabu zaidi ili kuwekwa sawa, labda urudi katika hali yako ya kawaida. Nadhani kipindi hiki ambacho umekaa bila mzazi pale, kipindi ambacho baba yako amesafiri, lakini ukawa unakaa peke yako, ndio imefikia hatua hii ya wewe kupata hizi changamoto. Sasa wewe mama yako yuko huku au pale nyumbani unakaa na nani sasa hivi?
Pale niko peke yangu.
Uko peke yako. Huyu bwana ilikuwa akikufanya hicho kitendo anakupa nini?
Alikuwa anipigii kitu.
Hakupi chochote. Kwa anakufanya tu anakuacha anaondoka. Sio alikuwa anakupa hela
Alikuwa anipi hela.
hata shilingi. Kwa jana mlivomaliza kufanya alikwambiaje?
Aliniambia njoo chukue hela, nikamwambia nakuja hapa. Ndo akaja mtendaji ambaye ametoka muda ule, nikamwelezea mtendaji, nikamwambia ngoja twende kwake, ndo tukaenda hadi kule kwake tukamkamata. Tukaenda naye kituoni.
Alikwambia uende ukachukue hela. Shilingi ngapi?
Aliniambia njoo chukue 5,000. Kwa hiyo alipotoka nikamwambia haya. Alipotoka pale wa nilio kuna baba ambaye alionishika mimi. Maana alitoka ambaye ni mpangaji mwingine. Akaenda kumwita mtendaji, nikawaelezea vitu vyote pale. Akaniambia twende kwake, akasema kwamba ukachukua, nikamwambia yeye. Akaniambia twende kwake, mimi nikaenda mpaka kule tukamkuta ndo kuna nguo zake ambazo atakufua. Mimi nikaenda pale, nikaenda mtendaji pale, nikamwambia mtendaji mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Akaniambia ah. Akamkamata hadi pale, akaangalisha vitu vyake kufua kule. Tukaenda naye hadi kituoni pale.
Sasa pale anavokaa yule ni anakaa na wapangaji wengine. Wakati anakufanya hicho kitendo ulikuwa upigi kelele?
Alikuwa ananiziba mdomo.
Anakuziba mdomo. Lakini ulikuwa unapiga kelele. Pole sana.
Asante.